Tu tunaanza na mkoko furu. Hapo ndo mtaelewa sasa yule ni Romain Folz au yule sijui na mtaelewa au Jabali, mtaelewa nyinyi.
Lakini kinachowaumiza wanayanga mpaka sasa hivi hamkijui kikosi chenu cha kwanza.
Hatukijui.
Hey.
Hiko hakituumizi, kinatufurahisha.
Eh?
Sasa wewe unalitimu kama lile mpaka leo hujui kila kikosi kinachocheza kinashinda. Wewe mwenyewe unachanganyikiwa, hujui cha kwanza kipi. Wewe huoni kama la kuna watu mpaka sasa hivi washaweka vikosi vya kwanza hata vitano na vyote ola. Sasa mimi nasikitika vipi? Anoingia mtu anayetoka mtu. Yaani inapigwa sabu anatoka nani? Anatoka Doumbia, anakuja anatoka nani? Koma anaingia Doumbia. Wewe hujisikii vibaya. Anatoka Andy Boyeli anaingia Prince Dube. Anatoka Ekua anaingia Pacome. Sasa kuna siku wale watu wanakuja kuanzishwa furu mkoko. Hiyo mwezi wa 12 hiyo. Na mwa fulani.
Kwenye dabi hiyo.
Tutamwanzishia furu mkoko alafu siku hiyo tutamvalisha maski yule Romain Folz. Ili wasimuone kabisa akicheka.
Sawa.
Sio, unanielewa?
Bwana Baraka, tuambie Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe JR aliyekuwa nahodha klabu ya Simba kwa mara ya kwanza mchezo wa ligi kuu akiwa na klabu yako ya Yanga ameputa hapa dakika zake 90, kwako unaweza ukatusimulia nini?
Yeah. Yeah. Kusema la ukweli, mimi kwanza najivunia. Sisi kama wana Yanga tuna haki ya kujivunia, tuna haki ya kufurahia. Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala ndio mchezaji mwenye jina refu kuliko mchezaji yoyote Tanzania. Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala sasa hivi kamalizia pale juu anaitwa nani? Marcelo. Majina sita.
Ulikuwa hujui?
Sijui umeelewa?
Ulikuwa hujui anaitwa Marcelo.
Kwa sababu gani? Uwezo wake wa kukaba, sharpness yake ya kuweza kubadilisha mashambulizi. Yaani pale anavyochukua mpira tu hapo hapo akili yake inaweza kushambulia. Muangalie anavyokimbia. Yaani sasa hivi yule Shabalala kageuka kama under 13. Yaani mchezaji wa chini ya miaka 13.
Kazaliwa upya unajua.
Kuna muda inabidi TFF waulize wachezaji chini ya umri wa miaka 13 wanaruhusiwa? Maana Shabalala anachezaje pale? Anavyokimbia sasa hivi Shabalala, anavyoingia kati, muda wote unamuona katulia mwanzo mwisho, leo kacheza dakika 90 kama kacheza dakika 15. Huyo ndo Shabalala. Lakini Shabalala wa kule, hey, saizi analia, yuko kwenye benchi. Yuko pale hajatoka analia. Sasa yale katoka kule. Eh bwana, mbona uniulizi kuhusu AI midfield jamani?
Baraka. Nakuja hapo. Haya tupe
Musa Balla Conte, mmoja kaja ya wachezaji ambao wameimbwa sana kwenye usajili wakati unaanza, namna ambavyo amecheza, performance unaitazama vipi?
Ndio. Kabisa. Wanamuita Musa Balla Conte. Sijui umeelewa. Iko hivi. Wachezaji wanakuwa, kuna aina tofauti za wachezaji. Kuna wachezaji ambao wanatumia muda kupata adaptation. Kuna wachezaji ambao sawa wanahitaji kupata competition ili mradi waweze kunini kuonesha uwezo wao au kuperform. Kuna wachezaji wanaotakiwa kuaminiwa kwa muda mrefu ili waoneshe uwezo. Sio, umeelewa? Mimi namtafsiri Balla Conte kama mchezaji ambaye anahitaji sawa kupata competition zaidi ili aoneshe uwezo wake. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ninachokiona kwa Balla Conte, nawaambia wana Yanga tuna muda mchache sana wa kuona mazuri ya Musa Balla Conte. Mimi naamini ni usajili mzuri sana, lakini anahitaji muda, sijui umeelewa, wa kufanya ile kupata competition. Sijui umeelewa? Mimi naamini kwenye Balla Conte tunahitaji subira ya muda mchache, mechi tatu, mechi nne, alafu utakuja kuongea. Kwani Andambwile ilikuwaje? Hebu niulize kuhusu, jamani, niulizeni kuhusu AI midfield.
Baraka, kabla ya artificial intelligence, TFF wametoa taarifa ya mwezi wa 12 kutoa tuzo, na leo mashabiki wa Yanga walikuwa wanasema Pacome ameamua kuonyesha kwamba anastahili kuwa MVP mwezi wa 12.
Nani tena? Tuzo mwezi wa 12?
Nataka niambie kiwango mwezi wa 9.
Wewe mwezi wa ngapi?
Nataka niambie kiwango cha Pacome kwako, unafikiri anastahili kwenda kuchukua tuzo ya MVP wa msimu uliomalizika?
Kwanza mimi nataka niulize kwa nini tuzo zimesogezwa mbali sana? Hilo kwanza swali. Mwezi wa 12 imekuwa Ballon d'Or hiyo.
Labda kuna kitu wanataka kukiangalia.
Ukiangalia nini? Pacome mbona kashamaliza? Kila mtu anamuimba Pacome, kila mtu anaona Pacome ndio mchezaji bora wa msimu ulioisha, ndio mchezaji bora hapa Tanzania kwenye ligi ya Tanzania. Kuna jambo la kuuliza? Hebu tupeni tuzo zetu mapema sisi bwana, hizo zina inspire wachezaji.
Watu wa Simba wanaamini Jean Charles Ahoua.
Eh bwana, mtupishe. Watu wanakaa kiaondoke leo hii apewe tuzo. Kabla hajapewa tuzo watu wanakaa kimbie Chazeo, msifananishe Chazeo na Pacome jamani. Mnaukosea mpira. Mnaukosea kabisa, mtanifanya nitasusa na interview nitaacha.
Usikasirike.
Msinitajie habari za Chazeo mbele ya Pacome hapa.
Wewe ushakuwa mkubwa. Ushakuwa mkubwa.
Pacome? Mbona matusi haya kwenye mpira?
Basi usilie kaka, basi. Twende kwa artificial midfield. Artificial
Haina noma kwa sababu artificial, ngoja niongee. Ujue artificial intelligence AI midfield aka akili bandia.
Mpaka umeshika katikati.
Akili bandia. Akili bandia kwenye mpira imeletwa sasa rasmi na Mohamed Doumbia. Tuliwaambia watu Yanga tuko vizuri katika swala la replacement.
Ishu ya kuleta mchezaji mbadala wa yule tunayomuuza sio shida zetu. Injinia alituambia anafanya usajili mkubwa safari ambao hauna mfano. Jamani, Mohamed Doumbia, sawa? Inabidi sisi kama Watanzania wapenda soka kwanza tumshukuru Injinia Hersi kwa sababu ameiheshimisha ligi ya Tanzania.
Kabisa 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 kabisa.
Sio mchezaji wa kucheza Afrika wala Tanzania. Yule ni AI artificial, yani maana yake
Pole.
Yao yao.
kuna mtu wa Simba hapa?
Hakuna.
Yani maana yake sawa, ana akili extra.
Jeshi.
Sio, umeelewa? Yaani kuna namna anapiga pasi sio kwa kawaida. Kuna namna anamuona adui anayekuja nyuma kama ana side mirror. Kuna namna anafikiria mtu anayekuja kumchezea rafu kama vile yeye kashakuwa flash, anaona future. Huyo ndio nani? Mohamed Doumbia. Yule mtu nawaambia ukweli ndugu zangu. Ndugu zangu wanahabari, yule mtu mtaandika makala zake nyingi sana msimu huu. Mohamed Doumbia anajua kupiga pasi, sawa?
Mtu hatari.
Anajua kupresi, hataki kukaa na mali. Sio, umeelewa? Eh bwana, Yanga ya msimu huu. Yanga ya msimu huu. Lakini siwasaulishe. Jamani, mmeona kiwango cha mtu anaitwa Edmund John? Muangalieni Edmund John. Yaani pale Clement Mzize aka the finest anamuona kabisa mtu ambaye kidogo anakuja kulisi viatu vyake. Edmund John performance ya hali ya juu. Hivyo vitu muviongelee, alafu hawa wachambuzi wenu wanaokaa kumjadili Romain Folz, waambie kuna vingi vya kujadili kwenye Yanga. Wamjadili AI midfield, sawa? Wamjadili Shabalala alichokifanya leo, wamjadili Edmund John, sio maana, wamjadili Diarra, sio, wamjadili Mwamnyeto alikapitano. Waache habari za kutuvurugia Yanga yetu na kutuaminisha kocha wetu sie, akati sisi tunamkubali. Wachambuzi nawaambia somo liwafikie hili. Yanga kuna vingi vya kudiskasiwa na vya kujadili. Sio mambo ya kocha wetu. Kocha ana mechi nne, mechi ya tano sasa hivi. Zote kashinda. Goli tatu, goli moja, goli moja, goli tatu, goli tatu.
Hesabu. Haya.
Ana magoli 13 ndani ya mechi nne.
Ndani ya mechi 4.
Jamani, kocha gani huyo mnataka?
Unasema hivi, unasema timu inashinda lakini performance sio ya hali ya juu kama msimu uliopita.
Ameconcede goli moja tu. Sasa kama mimi mnasema sina performance, Simba anachezaje?
Mchezaji.
Hebu tuulizane sasa waungwana. Kama mimi mnaonekana sina performance, Simba anachezaje? Ngojeni niwakumbushe, nyinyi mnaona Yanga haina performance kwa sababu mmeshazoea kuiona Yanga ambayo ina quality ya hali ya juu.
Kolo.
Sisi tupo kwenye grace period. Sio umeelewa? Yaani ni baraka zimetutawala. Sio umeelewa? Yaani kila kinachofanyika ndani ya Yanga ni neema. Ndio maana mnaona mnatafuta pa kukosoa. Alafu naye muona anakosoa Yanga na kavaa jezi ya Yanga, huyo kavalishwa jezi tu, hao ni mashabiki wa Simba.